Wa nguvu. Ni siku nyingine tunakutana ndani ya kipindi chetu cha Filamu Kwanza. Naitwa Sylvia Ismail. Tembea nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili upate kujua yapi yanayoendelea kwenye tasnia ya filamu kwa ujumla. Karibuni sana.
Jina langu la kutafutia riziki naitwa Gabo Zigamba, lakini jina la kwenye kadi ya clinic naitwa Salim Ahmed. Hii ni short film. Yes, ni sinema ya dakika 3. Yes, sinema ambayo ina sini kama 5 hivi. Ya, kwa hiyo inaweza ikawa sio special sana kwa mashabiki, ikawa kwenye special kwa lengo ambao kwa nini nimeamua kushuti short film, au sio bwana? Ya, kwa sababu siku hizi kuna festival nyingi kidogo, na sisi tunataka tuonekane duniani sana kuliko nyumbani. Watu wanatujua, wanatuona kazi tunafanya, au sio bwana? Lakini tunabidi tuonekane duniani sasa, na dunia yenyewe iweze kutuona. Kwa hiyo dunia muda mwingine inahitaji muda mdogo sana, ndani ya dakika 3 iwe tayari imeshaelewa nini amekifanya Gabo. Soko halijayumba. Labda wewe ndo unasema limeyumba, lakini soko halijayumba. Soko haliko rasmi. Narudia tena, soko halipo rasmi. Yes, ndo maana na wewe urekebishe kwamba soko halijayumba, soko haliko rasmi. Soko rasmi ni soko ambalo linakubaliana na mazingira ya industry. Industry mara nyingi inapenda kufuata script inasema nini. Kwa hiyo budget inatoa script. Ehe, kwamba hii ni movie ya high budget, hii ni movie ya low budget. Alafu tayari mnunuzi anakuwa ananunua kutokana na ile thamani ya kitu. Sio mnunuzi anakuwa anapanga. Kwa hiyo hakuna mnunuzi wa sinema, ila kuna walanguzi wa sinema. Nikisema walanguzi wa sinema nasema kwamba jamaa anapanga yeye bei. Yaani mtu ananunua ndo anapanga bei kwamba hii ndanunua kiasi hichi. Anakuwa sio mnunuzi, anakuwa amelangua. Lakini pia nakupa kwenye urasmi uelewe namna ya urasmi. Lakini pia bado ukishampa hakupi pesa cash, atakupa taratibu taratibu. Huo ni moja ya ulanguzi pia. Kwa hiyo huo ndio kitu ambacho kimefanya soko lisiwe rasmi toka hapo mpaka leo. Kulikuwa kuna kampeni ya kuua sinema za Nigeria. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, wakati unazungumza kasi ya movie, ni kwamba sinema za Nigeria zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo watu walikaa chini wakasema tunazipotezaje sinema za Nigeria, ni kutoa kasi zetu kwa wingi. Kwa kazi zikawa zinatoka kwa wingi pia. Lakini kwenye kutoka kasi kwa wingi sinema za Nigeria kweli zika drop. Lakini pia ikawa ule wingi unabidi upungue kwa sababu nguvu ya kutoa kazi kwa wingi haipo. Kwa maana unavyofanya sinema unafanya kwa kuwa na cash, lakini ukimaliza kufanya cash inakuwa haipo tena yani. Kwa hiyo nguvu ndo maana ikapungua, ndo mpaka hapa tumeangukia tupo hapa. Ya mimi sijui kama mimi si wapi hiyo nafasi. Kwangu mimi hapa sifahamu hivyo. Lakini hata ukiangalia kwenye short film ambacho nimekifanya hakuna mtu yote ambaye unamjua ukimtoa Mzee Haule na mimi. Ndio watu ambao wanafahamika. Mzee Haule anafahamika kupitia Siri ya Mtungi, na mimi pia nafahamika kupitia kwenye industry hiyo ya watu ambao wamenifahamu. Kwa hiyo nafasi huwa nazitoa sana pale ambapo ninapata nafasi pia ya kutoa nafasi. Kwa sababu huwezi kutoa nafasi kama una nafasi pia. Sasa hiyo swali ukiniuliza mimi itakuwa gumu kulijibu kwa sababu sikuwepo kwenye maandamano na staili yangu ya kuandamana kufanya kazi nzuri. Namna ya kuchukulia unaweza ukapata jibu kwa maana sikuwepo.
Kwa maana yake ukusapoti.
Ukiona sikuwepo tunapata jibu sahihi kwamba kwa sababu niseme lugha ya Kiswahili ina fasihi mbili za kuzungumza, kusema au kimya. Zote unakuwa umeongea. Kwa hiyo niliongea kwa kukaa kimya. Utakuwa umefahamu nini kiasi changu. Nijibu labda tena, najaribu kufanyaje? Sikwepi swali, sikuwepo kwenye maandamano, sikuandamana, manake sikuwepo na afiki maandamano, na staili yangu ya kuandamana na hisi iko sahihi. Nimekwepa swali gani brother? Industry baada ya miaka 5 bado itakuwa hapa hapa ambapo tunazungumza sisi. Lakini baada ya miaka kama 15 huenda ikawa imebadilika. Mikakati ipo na lengo halisafishi njia. Sio kinachopangwa kitakuwa, ila watu wawe na dhamira ya kweli, wapendane, washikane kama ukuta, wana uwezo wa kufikia pale. Na kile unachokifanya hakikisha una elimu nacho. Kama una elimu nacho unaweza ukawa unacheza tu.
Kwa leo ningeomba tuishie hapo.
Natumai mtakuwa mmeenjoy sana na mmepata kujua mawili matatu yanayohusiana na tasnia ya filamu kwa ujumla. Niwatakie siku njema, tukutane wiki ijayo.
Wanaopinga hizi harakati ni hao wawili, wote hawana sinema. Steven Hela anatengeneza vichekesho. Simon Mwakipamba, mheshimiwa wangu, samahani kama nakukosea, huna filamu. Kwa hiyo hujui uchungu wa filamu ukoje.
Mwaka 2000 mimi nahangaika kutafuta nafasi ya kwenda kuigiza Egoli South Africa. Jiulize wewe, wakati mimi na mwaka 2000 nahangaika kwenda kutafuta nafasi kwenda kucheza Egoli, wewe kipindi hicho ulikuwa wapi? Nimecheza Song of Lawino, nimecheza kama Oko, nimecheza Zawadi ya Ushindi, nimecheza kama Sikamona, nimecheza Ngoswe kama Ngoswe, nimecheza play nyingi. Wanaozungumza hizo siasa za majitaka ni watoto wadogo, wajukuu zangu. Mimi hata kwenye watoto hawako, hata kwenye watoto.